Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ambacho napenda kukwambia kipo kwenye kitabu cha Warumi sura ya 2. Tutaangalia mstari wa 16 peke yake kwa sababu ya muda. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Anasema atafanya nini?
Atazihukumu siri.
Atazihukumu siri. Mungu wetu atazihukumu siri. Yale mambo tunayoyafanya ambayo hatupendi, hatutaki, wala hatutamani mwingine ayaone, ndio hayo Mungu anasema atatuhukumu katika hayo. Yale tunayoyafanya tukiwa peke yetu, yale tunayoyafanya tukiwa chooni, tunayoyafanya tukiwa chumbani, mahali pa siri, na hata kama inafanyika kwa simu tunahakikisha tunafuta mara moja. Mungu anasema hayo ndiyo atakayotuhukumu kwayo. Nia ya ndani ndiyo Mungu anayoita ibada. Inawezekana kabisa mpaka unakufa Mungu atasema ulitoa sadaka mara mbili tu. Maana Mungu anaangalia siri ya moyo wako, moyo wa kupenda kwa dhati na jinsi ulivyomsikia Roho wa Mungu anakupangia hicho kiasi cha utoaji. Hicho ndicho Mungu anaona. Mungu huona yaliyo sirini. Haswa atatuhukumu kwa yale yaliyo sirini. Hebu ongeza kitabu cha Mhubiri. Ukiweza kwenda haraka haraka tutasoma wote. Sura ya 12. Twende mstari wa 14. Tuone nini kimeandikwa hapo. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 14. Tuone kilichoandikwa hapo. Ni mstari wa mwisho kabisa wa kitabu hiki cha Mhubiri. 1, 2, 3. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Tazama, Mungu ataleta. Anaongea Kiswahili cha Kimvita ambacho hakihitaji tafsiri, tumezaliwa nacho, hakihitaji mahubiri. Tazama, Mungu ataleta kila tendo na kila neno. Sema kila tendo na kila neno. Ametamka mambo mawili. Amekwambia Mungu ataleta kila tendo na kila neno, liwe jema liwe baya, yaliyo ya sirini na kuyahukumu. Kwa yale matendo yetu ya sirini, yale maneno yetu ya sirini, tunawasengenya watu, tunaosema vibaya watu, tunaosema vibaya kazi ya Mungu, na yale matendo ambayo hatupendi mtu mwingine ayaone, Mungu atayaleta hukumuni. Sasa lile neno la hapo ndipo patakuwa kilio na kusaga meno litatimia hapo. Kwa nini? Kwa nini aliye wakati aliyetenda ni yeye? Kwa nini asage meno wakati aliyeyatenda ni yeye, hajazushiwa? Atalia na kusaga meno kwa sababu hakudhani kama Mungu angeyahukumu hayo. Yaani jua Mungu atahukumu ninavyotoa zaka, Mungu atahukumu ninavyoimba kwaya, Mungu anajiona atahukumiwa katika lipi? Kumbe Mungu utakapofika mbele zake atakuhukumu katika yale uliyoyafuta, uliyofanya ukataka watu wasiyaone, maneno ambayo ulinong'ona moyoni. Na ndio maana kilio chake kitakuwa cha kusaga meno. Kwa nini? Imekuwaje Mungu ananihukumu kwa haya? Kumbe ningejua. Kwa tukubaliane kwamba kilio hicho sio kilio tu cha maumivu kama watu wanavyodhani, ni kilio cha mshangao pia, kwamba na mimi mzee wa kanisa, kumbe zile injili zote nilizohubiri nazo. Mungu atakwambia mimi Na kutazama matendo yako ya sirini. Mungu, na vile nilivyoenda kuhubiri, nilikuwa natazama matendo yako ya sirini na maneno yako ya siri. Na vile nilivyokutolea sadaka, nilikuwa natazama mwenendo wako wa siri. Yale ambayo kupenda wanadamu wayaone, ndio mimi niliyaweka hukumuni, na ndio haya na kuhukumu katika haya. Kwa itakuwa kilio. Sasa tafsiri yake ndio hiyo, kwamba ni mshangao mkuu ambao wanadamu watakutana nao siku ya hukumu. Mwanadamu atakutana na mshangao, mwanadamu atakutana na mshtuko, kwa sababu katika ulimwengu wako watu wamejizabihu kweli kweli, wameuza magari, wameacha kazi, wamefanya mengi sana kwa ajili ya Injili. Kuna watu wako tayari walale njaa na huwezi kujua ni siri yake, lakini ategemeze kazi ya Mungu. Na Yesu asifiwe. Tunakubaliana kwamba Yuda naye alikuwa amemchukia Yesu kwa siri, lakini alienda akambusu. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yesu aliona kilichomo ndani yake, hakuona kule kubusu, hakuona kule kuchekacheka, hakuona kule kutabasamu. Yesu aliona ndani ya moyo wake ile chuki ya ndani. Hiyo tunakubaliana kwamba ni andiko ambalo limeandikwa katika kitabu cha Luka 22:48. Ndipo Yesu anamzungumza Yuda moja kwa moja, anamwambia Yuda, ni sana mtu awe anajirusha hapa sifa, moyo uko nje, moyo uko mbali sana, moyo uko mbali na Mungu. Wengi wanamwimbia Yesu, wanambusu Yesu, wanamtumikia Yesu, mioyo yao inatafuta mambo ya tumbo zao kwa shibe, inatafuta umaarufu, inatafuta heshima fulani, anatafuta watu wajue mimi ni nani. Si kwamba anakuwa analenga kile anachokifanya katika mwili, moyoni ana yake. Na hawa ndio ambao Mungu anasema atakapomhukumu atalia kilio na kusaga meno. Kwa nini? Atastuka, atasema ha, imekuwaje? Kumbe Yesu Kristo anaona katika roho. Kabla hujaja kanisani kabisa, vile unavyonungunika, ibada zimekuwa nyingi, sasa hivi natakiwa niende, sasa hivi nani, juzi nimetoka kwa jana, nimetoka kwenye mkesha. Hayo ndiyo maneno ya siri ambayo tunayasoma kwenye Mhubiri 12:14. Atayaweka hukumuni maneno ya siri. Ni maneno ambayo unayazungumza moyoni, haujafika hapa, umeshapaweka, ushapadefine, ushamujua na mhubiri, ushaona hana cha kukuhubiri, umeshajua na watakaofika, umeshafuta vyote, alafu unakuja. Hayo ndio yatakayowekwa kwenye mizani ya Mungu, kwamba sasa mwanangu, sikukuona ukiabudu, sikukuona ukitoa sadaka, sikukuona ukifunga. Kilio chako kitakuwa kikubwa. Kwa nini? Utashtuka. Asilimia kubwa ya watu wanajizani kuwa wamesimama kwa sababu watu wanawasifu. Ole wenu watu wote wakiwasifu, kwa sababu ndivyo walivyofanya kwa manabii wa zamani. Huyu bwana, msimguse huyu bwana, huyu ni mtu mwema sana, huyu ndo aliyenitendea, huyu ndio aliyenifanyia moja mbili tatu, huyu bwana, huyu ni mwema, ni mwema, ni mwema. Kila unakopita wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Ukifika mbele za hukumu ya Mungu, Mungu atakukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uonekane? Usitake mambo makuu, usinie makuu kuliko inavyokupasa kunia. Kunia makuu kuliko inavyokupasa kunia. Ndani yako uwezo wako ni huu, kwa nje unaonesha uwezo tofauti. Ndani yako una kinyongo, kwa nje unaonesha kicheko. Ndani yako una kihila, kwa nje unaonesha wema. Haistahili, maana Mungu atakapohukumu hata hukumu wema, atahukumu hila. Maana hila ndio iko sirini.
Hila ndio imejificha, na Mungu ni Mungu wetu, hajawahi kuonekana, na atatuhukumu kwa yale ambayo hajawahi kuonekana. Eti lazima ni kuhubiri sana. Hata ukienda kuhubiri sana, ukahubiri sana, ukahubiri sana, Mungu atasema mwanangu ulihubiri sana. Ataangalia nia iliyokupeleka kuhubiri sana, ikiwa ni ya Yesu, atakwambia mwanangu ulihubiri sana. Kama nia uliyokupeleka kuhubiri sana sio ya Yesu, kule kuhubiri sana hata kuona ataona nia yako ni batili. Na ndio maana nasema Mungu wetu hatujawahi kumuona, na matendo yetu yale ambayo tunadhani hayaonekani, Mungu ndio huyaona kama yeye asivyoonekana. Tuwe makini sana kama tunataka kutengeneza maisha yetu yawe safi machoni pa Mungu. Tusiwe watu wa kunungunika, tusiwe watu wa kulalamika, tusiwe watu wa kuwaza vibaya, tusiwe watu wa kutenda kwa nje. Hii ndio neno la leo. Ukilidharau ndio hivyo limeisha. Halina Kiingereza. Sawa jamani?
Amen.
Linaeleweka tu. Angalia mfano wa Yuda tumeuona. Labda nikuongeze mfano. Nathanaeli naye alionekana na Yesu kwamba hana hila ndani yake. Angalia kitabu cha Yohana 1:47. Ni mambo ya siri, mambo ya ajabu. Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Ameona nini? Nathanaeli yeye anakuja tu, anakuja tu, anakuja tu. Lakini Yesu Kristo anaona moyoni mwa Nathanaeli hapana hila. Ni Mwisraeli kweli asiye na hila. Maana wengi waliokuwa wanamfuata Yesu Kristo walikuwa na hila. Na ndio maana Yesu akamwambia Nathanaeli, tazama wewe ni Mwisraeli kweli kweli una hila. Akasema umepataje kunijua? Akasema mimi naona yale ambayo watu hawayaoni. Ulipokuwa kule chini ya mtini nalikuona. Kumbe ibada kamili inaanzia nyumbani. Ulipokuwa unajivika, unavaa na ile nguo unaipiga na pasi, Mungu anachungulia nia yako, amekuona. Haya yote mapambo, kama ndani yako hapakuwa na ibada, haya yote tunayoyaona hapa mapambo tu. Luka sifa mapambo tu. Fanya hiki mapambo tu. Sikiliza neno mapambo. Kama kujiandaa katika siri uliwaza vibaya, ni heri ugeuke, ibada zako ziwe takatifu tangu sasa. Kuna neno pale mstari wa 24 unasemaje? Unasema Mungu ni roho. Unaona? Wote wanaomwabudu wamwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Alikuwa anazungumza nini pale? Alikuwa anasema hivi, kuna watu wanaabudu Yerusalemu, kuna watu wanaabudu milimani. Akasema hao wote si watazami, hawaabudu wanachokijua. Sisi ndio tunaabudu tunachokijua, maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Lakini tangu sasa mtu atamwabudu Mungu sio Yerusalemu, sio milimani. Usitoke nyumbani mpaka hapo unasema unakuja kumwabudu Mungu, umechemsha. Usitoke huko unakotoka unasema naenda kumwabudu, umechemsha. Anasema tangu sasa hata waabudu Mungu Yerusalemu wala milimani, watamwabudu katika roho. Mungu anatazama kabla hujafika huko milimani, kabla hujafika huko Uyahudini, moyoni mwako una ibada gani? Kwa kusanyiko letu hapa, kwanza kabisa tuangalie mioyo yetu ina ibada. Moyo wako ulikuwa na ibada? Maana Bwana anawatafuta watu kama hao ambao watamwabudu Mungu kabla hawajafika hata mahali pa kuabudia. Maana Mungu ni roho, na watu wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Katika mwili ni kama hivi tunaonana. Kila mmoja anasema fulani ameabudu leo, fulani ameabudu leo, atukuzwe yule pale ameabudu leo, huyu hapo nani Grace ameabudu leo. Tunaonana huyu ameabudu, lakini katika roho. Katika roho sio hapa. Katika roho ni ndani ya moyo wako Bado unaandaa ibada yako, ulijiandaaje ukiwa nyumbani? Ulinena mangapi? Uliwaza nini? Ulifikirije? Uliandaaje ibada? Ndio hapo anasema wala msiache kukusanyika. Asema Paulo unatuchanganya. Yesu ametuambia tusiende Yerusalemu wala milimani, tuabudu tu katika roho. Wewe unakuja kutuambia tusiache kukusanyika. Tukusanyike wapi wakati Yesu ashavuruga mambo ya kukusanyika? Anamaanisha kukusanyika kwetu kunahitajika kutiana moyo, lakini habari za ibada ni katika roho. Kukusanyika kwetu kunahitajika kuonyana, lakini habari za ibada ni katika roho. Kukusanyika kwetu kuna maana sana katika kujengana, lakini kwa habari ya ibada ya kweli ni katika roho. Kwa hiyo Mungu alikuwa akitenganisha. Yesu alizungumza habari ya ibada katika roho, lakini Paulo anazungumza habari ya kukusanyika, kutiana moyo, kuonyana, kwa kadiri tunavyoona ile siku kuwa inakaribia ya hukumu ya siri za wanadamu. Kuna siri za wanadamu, mambo ya siri, mambo ambayo hamna anayeyaona. Tena hata ukiyafanya hapo hapo unayafunika. Hayo ndiyo ambayo utahukumiwa. Mwisraeli kweli kweli hana ila ndani yake. Unajua maana yake? Yaani huyu Nathanaeli alipokuwa peke yake aliwaza mema juu ya Mungu, alitenda mema juu ya Mungu. Hakusema kwa kuwa sionekani nile bado. Kwa kuwa sionekani ndivyo, aliendelea kuwa mwema. Yesu anamchungulia chini ya mtini, mahali ambapo haonekani na mtu yeyote, lakini bado Nathanaeli alionekana ana moyo mweupe, yuko peke yake. Yesu anamsogelea Yesu, anamwambia, "Hello Nathanaeli, Mwisraeli kweli kweli, usiye na hila ndani yako." Nani hapa awe Mkristo kweli, mwenye kuamwabudu Mungu katika roho, asiye na hila ndani yake? Ulipokuwa ukiosha vyombo, ulipokuwa ukijiandaa, na alikuona. Kuna mtu anapanga uzuru tatu zote, anapanga ya kwanza, niseme naumwa, ni uongo. Niseme sipo, mwisho asema basi bora tu niende. Yaani kila uzuru akigeuza anaona haieleweki, haieleweki, bora niende. Sasa Mungu anakuambia Nathanaeli akiwa peke yake chini ya mti bado alimwazia Mungu mema, hakumwazia kwa upumbavu na wala hakunena kwa uovu. Sasa wapendwa, tunataka kutengeneza kanisa si la maonesho. Maana sisi sio watu wa maonesho. Nina kazi ngumu ya kutengeneza misingi leo. Maana misingi ikikaa imara, ninyi wenyewe mnaonyana. Akiingia hapa mtu na suruali, wala mimi sitasema. Mama mmoja ashakuta, wewe hatuvae hivi. Wewe vaa kitambaa. Wewe tunajengana wenyewe kwa sababu gani? Misingi imejulikana. Lakini kama leo nitaona umechelewa ibada, twende na safari, uko uchi, twende na safari. Tutazoea. Tutaongezeka kwa njia hiyo. Tukishakuwa wengi, kuonyana haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Utawarejesha warudi, na uking'ang'ania unawaondoa wote. Kwa sababu misingi iliyowaleta hapo ni mibovu. Lakini kama tutajengana leo, tusema hili ni twende hivi. Si nani leo kazi unaenda hivi. Tunaendaga hivi. Baadaye kazi hiyo itakuwa yako. Hata tukiwa 10,000 tutakuwa katika mstari wa Mungu. Unawezaje kuwakusanya watu 10,000 asiwepo mwenye wigi, asiwepo mwenye rasta? Ni ile misingi ya kwanza, ukiwa bado na watu 5, 10, 20, wa mama 10, wa mama 20, unawaleaje? Huo huo ndio mwendelezo wa wale watakaokuja, kabila mbalimbali, lugha mbalimbali, malezi tofauti, lakini wote wanajua baba hapendi hiki, anapenda hiki. Kuna kubebeana mizigo, kuna kusema wengine ni wadhaifu, msiwakaribisheni, lakini msihukumu mawazo yao. Wengine nakula mboga tu, ugali gani? Sio ugali gani? Yaani kuna wengine ni ngumu sana kurudi kwenye njia unayotaka, lakini anampenda Mungu. Jengana naye. Na ndio hivyo nimetumwa kukukamilisha kuwa mtakatifu viwango vya Kristo. Lakini sasa huko uliko viwango vinatakiwa visogee. Ujue pia kwamba kumbe kuwepo kwangu kanisani hakutoshi, maana Mungu atakapohukumu atahukumu siri za moyo wako. Kuna mambo mangapi katika moyo wako? Kuna matendo gani ambayo hupendi watu wayaone?
Hivi kwa mfano, Mungu akiamua alete maisha yako ya juzi, maisha yako ya jana au ya wiki jana yote, maisha ya siku tatu nyuma, ayaweke hapa, kila mmoja yaone kama video, utapenda? Yule ambaye ana moyo mweupe atasema niko tayari, ana uhakika na Bwana Mungu wake. Lakini kuna mwingine atasema taonekanaje? Maana ni nyoka, anawaza matatizo matupu, anawaza mabaya, anawaza ushetani tu muda wote. Unaona kama hivi tulivyo baba. Mungu ametupa majengo iwe rahisi kusikiliza neno lake. Lakini katika mitazamo ya ndani sisi sio haya majengo. Mule ndani kuna mtu ambaye yuko ananisikia. Naona yuko ananisikia. Yule hazeeki wala sio mtoto, ni kijana. Wote ni kijana. Mimi nimewahi kujiona, nimekuja hapa madhabahuni nikamuomba Mungu. Na kwa sababu ombi lenyewe lilikuwa ni gumu, nikamwambia Mungu, najua ombi lenyewe ni gumu, lakini sasa sitoki hapa, sitoki. Na nimeomba kwa bidii. Ni gumu lakini sijiombei. Nilikuwa namuombea Mungu. Nikajiona nimekufa. Mimi niko hapa na mimi mwingine niko hapo. Sasa mimi wa hapo namshangaa mimi wa hapo. Nasema yaani hili ndo ni mimi. Hili ndo ni mimi. Ni mimi la ajabu ajabu hivi. Mimi ni huyu, sio hilo. Mimi sio hilo, ni mimi. Mimi ndo mimi, mimi hapa. Sasa na hii mimi. Kipindi najishangaa, nafupisha sasa ushuhuda, mengine sielewi. Nikajikuta nimestuka. Lakini katika kustuka, niko pale kwenye kile kimimi niko nakisema. Kumbe yaani mimi nilivyostuka siko hapa. Niko pale kwenye kile kimimi kibaya. Nasema nilivyostuka sasa kumbe mimi ndio kile kimimi kibaya. Yule mimi mzuri alikuwa huku, yuko wapi? Maana nilivyostuka nilikuwa nitakuta huku. Nikiangalia kile kimimi kibaya kama nitakiona. Nikajikuta nimestukia huku, yaani mimi ndio kile kimimi kibaya. Aha, nilikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa katika roho hakuna mzee, hakuna mtoto, wote ni vijana. Wote. Hakuna mtu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wala mbinguni. Atakayeitwa mzee wa siku mbinguni ni Yesu, kama jina lake lilivyo. Lakini Biblia inasema wote tutavikwa mili mipya, na hiyo mili ni mili ya utukufu, haina uzee, haina utoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana nikwambie, usijichoshe ukajidhani mzee, usijichoshe ukajidhani mama. Wewe sio mama, wewe sio mzee, wewe sio mwanamke, wewe ni mwana wa Mungu safi. Hamna mtu ananielewa. Jinsia ya mwili unaokufa isikudanganye. Kuna mtu ananielewa? Yaani kama una akili timamu, elewa jinsia umeipata tumboni mwa mama yako, wewe ni roho. Roho haina jinsia. Kuna mtu ananielewa? Unasikia Mungu Baba haina maana Mungu ni mwanaume. Mungu hana jinsia. Anasema Mungu Baba kwa maana neno baba ni uongozi au utawala, ndio maana ya baba. Yaani Mungu mtawala au Mungu kiongozi, ndio maana ya Mungu Baba. Yaani baba ni kiongozi au mtawala, lakini sio kwamba baba akimaanisha mwanaume. Sasa kuna mtu ambaye mwili unamvuta nyuma, kwa kuwa mimi ni mwanamke, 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 kwa kuwa mimi ni kijana, kwa kuwa mimi sijaoa, kwa kuwa mimi sijaoa. Usijidanganye ukazani katika roho wewe uko hivyo ulivyo. Katika roho hauna jinsia. Hawa wahuni wanaosema huko utapewa wanawake wengi, utachagua mwenyewe warefu na wafupi, wale wote wale wanadanganya, kwa sababu mbingu watakaoingia Lusifa ni kuzimu. Ndio mbingu ya Lusifa, na baada ya hapo jehanamu ya moto. Kwa hiyo ni kweli wataingia mbinguni, lakini mbingu ya Lusifa ina wanawake. Sasa sijajua katika roho wanaume Wanauke ambao wataenda hivi. Ukishazikwa hapa, hiyo roho yako inapoenda huko kweli mbinguni inaenda na uke au inaenda na ume? Si uongo na ubabaishaji. Na ilitokeaje? Nimepata ufahamu kidogo. Miaka fulani baada ya kanisa la kwanza, wale mitume kufa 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 kufa, na Paulo pia, ilitokea wale walioshika huduma hao akina Timotheo na wenzake wakapoa, na wengine wakafakafa, basi injili ikapoa tena. Sawa wapendwa, injili ilipoa kiasi kwamba Biblia sasa zikatoweshwa, ikawa yaani Biblia zinabaki tu madhabahuni kama hivi. Ndio kuna Biblia moja ambayo mtu anayekuja anakuja kuisoma, hii haiondoki, inafungwa na minyororo hapa hapa. Huku nyumbani huku hatunaga Biblia kabisa, zilipotea. Na hapo ndipo zikaanza kuzuka Biblia nyingi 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 nyingi. Na hapo ndipo ambapo kila mmoja akatunga yake, maana watu walikuwa wanahadithiana, zamani Bwana Mungu alipasua bahari ya Shamu, alitokea Musa, na hata Waislamu waliingilia hapo. Na wenyewe wakaanza kuleta kwa weledi, maana hakuna anayejua Biblia tena. Ilikuwa ni kipindi cha giza. Kwa hiyo na Waarabu wakasema kulikuwa na Musa, sijui wala tunga tunga vile vya kutunga, sijui na alikuwepo na Yesu, wanamkiri, Injili wanaikiri, Zaburi wanaikiri, lakini kwa kubumbabumba, hapana ukweli halisi, kwa sababu watu walikuwa wana shauku ya kutaka kujua neno la Mungu, lakini wataliona wapi? Ndio hayo wakaandika kwenye msahafu. Wazungu wakahadithia nayo yaweza weza, lakini baadaye ikaja kuonekana ile Biblia, kuna Biblia ipo imefungwa katika minyororo kwenye hekalu. Ndiyo tena alipokuja Luther, na baada ya Luther ndio ile Biblia inaanza kuchapishwa tena, maana Wakatoliki waliifungia, ndio inaanza kuenea, ndio tunakuja kupata Biblia halisi tena, lakini ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Ilipotea Biblia. Na hapo ndipo hata unaona sasa dini zikawa hakuna anayejua usahihi. Hawa wengine wanakuambia ni kweli Mariamu alimzaa Ismaili, lakini Ismaili mtoto wa kwanza. Walibuni hapo baada ya kuwa neno halisi kwamba Ismaili mtoto wa ngapi halikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana wazi kwamba ni mtoto wa Hajiri baada ya kuwa neno limerudi. Sawa jamani? Sasa hapo ndipo kuoa na kuolewa mbinguni, kila mmoja aliwaza anavyoviweza, vikaandikwa. Kwa mpaka leo ndugu zetu wanaamini kwamba unaweza kuoa wake zaidi ya wanne, lakini Kristo Yesu anasema kule mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Na hapa duniani Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, hakuumba mume na wanawake sita. Tunakuja kuliona sasa neno wenzetu wameshadanganywa wakashikilia hayo ya Waarabu. Sisi tunavyojua Musa alisema tunaweza tukazaa. Ile ilikuwa Torati. Sisi tunajua tu Injili. Injili yenyewe aliwaambiwa na Waarabu ilikuwa nusu nusu, kwa sababu Mwarabu hakuwa na Biblia, alifikiri walivyohadithiwa, walikuwa ukihadithiwa kama story, kulikuwepo na Musa akatembea hivi, kwa waliweka kama story kulingana walivyoweza. Na ndio maana ukiangalia hawa ndugu zetu yamepotoshwa kweli, yamechanganywa changanywa kweli, mara chini ya mtende ndio amezaliwa Nabii Isa, vurugu. Lakini ukweli unakuja sasa kwamba Kristo Yesu, Bwana Yesu asifiwe, ndio injili yenyewe. Maana maisha ya Yesu ndio injili. Hakuna injili hakuna maisha ya Yesu. Yaani vile Yesu alivyotembea, alivyokula, alivyosalimia watu ndio iliitwa injili. Matendo ya Yesu ndio injili. Uweza wa Mungu unaookoa ulimwengu. Si ndio wapendwa? Sasa turudi tuseme hivi. Kwa kuwa Mungu ameturudishia neema ya kupata mafundisho halisi. Umeelewa? Tumepata neema ya kujua ukweli. Basi huo ukweli utuweke huru. Tusiendelee kuona vifungo vya kusema Mungu ameniona nimetoka ibadani. Hivyo ni vifungo. Ukweli tumeujua kwamba Mungu atahukumu siri za wanadamu. Siri hizo ni zipi? Unawaza nini? Tuko ibadani sawa? Si ndio wapendwa? Unawaza nini? Kuna dada mmoja alinifuata, mchungaji, bora umekuja huku. Nikamwambia nimekuja kweli. Tukae tukakaa. Tukiwa ibadani, mimi na uwezo wa kumchukua kijana mmoja, nikamvua nguo zote, nikamsimamisha uume wake, nikafanya naye kwa mawazo mpaka nikafika mahali nikajichafua. Naambia sijakuelewa.
Mwanadada, mama, tumie Kiswahili. Naambia rudie. Yaani mimi tukiwa ibadani kama hivi, naweza nikaangalia wale wanaoruka sifa. Yule anaruka vizuri hivi na uwezo wa kumchukua yule, nikamvua nguo, nikamwekea uchi nao utaka mimi, uwe mnene hivi au mwembamba, alafu nikaanza kufanya naye kwa uchi niliyomdesignia mimi mpaka nikajichafua. Tukiwa ibadani, unamuelewa huyo mtu? Tukiwa wapi? Najisikia kabisa kama mtu ambaye amefanyiwa, lakini ni mawazo. Hiyo wazo inanitesa sana. Na hata nikitoka ibadani natoka nimechoka kama mtu amefanyiwa. Hiyo hali inanitesa sana. Na siku nyingine ninakaa hivi kwenye kiti, usingizi unakuja, anakuja mtu ananivua, tunafanya, tunamaliza. Neno liko linaendelea, nastuka. Nastuka ndio nimetoka, yaani ndio nimetoka kwenye tendo la ndoa, neno linaendelea. Nimo kanisani. Ndoto inakuja, nimelala hapo hapo kwenye neno. Nyingine tukamuuliza huyu Joyce, wewe ukilala huwa unaota nini? Eti, mbona unalala? Unaota nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, yuko wapi huyo? Mzee yuko wapi? Yuko ibadani. Ndio maana Mungu anakuambia atahukumu siri za Njoo ibadani katika mwili, lakini usisahau Mungu anaabudiwa katika.